Mimi ninaongea kiusalama zaidi. Hapa tunapoongelea masuala ya umeme, maanake kuna miundombinu ya TANESCO itapita ndani ya kijiji chetu cha nani? Gumbiro, kitongoji ni Kiwanjani. Ehe. Sasa hapa Kiwanjani patakuwepo na transformer itakayokuwa inalisha nyie umeme. Patakuwepo na nyaya zitakazokuja zinakuja kwenye transformer na zingine zitasambaa kuelekea majumbani mwenu. Patakuwepo na nguzo. Yote hiyo ni miundombinu. Nyaya za umeme, nguzo za umeme, transformer itakayokuwa inapoza umeme inawagawia majumbani. Zote hizo ni miundombinu ya TANESCO. Jamani, hii miundombinu hatuwezi kuweka polisi kuja kulinda. Hatuwezi kuweka askari aina yoyote, awe magereza awe mwanajeshi kuja kulinda. Inalindwa na Watanzania. Kwa sababu gani? Sisi tunasema hivi, serikali ni wananchi. Kwa sababu gani? Serikali iliyoko madarakani ambayo rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye tulimpigia kura maana tukaambiwa katuongoze, maana tumemweka sisi. Kwa hiyo serikali inaanzia chini huku kwenye vitongoji huku ndio serikali na serikali za mitaa, si ndio? Kuna serikali za mitaa huku ndio hizi sasa, serikali vijijini huku sasa, serikali ya awali kabisa ndio iko huku. Baadaye tunakwenda kata, baadaye tunakwenda tarafa, tunakwenda wilaya, tunakwenda mkoa. Maana yake sisi ndio mwanzo wa serikali, tuko hatua ya awali kabisa huku. Kwa hiyo mnawekewa transformer. Hii transformer imenunuliwa kwa pesa ya Watanzania walipa kodi, ikiwa ni pamoja na wewe. Yaani wewe unalipa kodi lakini hujui. Ukinunua chumvi umelipa kodi, ukinunua maji umelipa kodi, ukinunua biskuti, ukinywa soda, vyote hivyo vinakatwa kodi. Kwa hiyo pesa yako iliyokuwa unakata kwenye kodi kwenye soda, kwenye biskuti, kwenye chumvi imekusanywa, ndio tumeletea miundombinu ya umeme. Usije ukasema Mama Samia ameenda akaokota huko hela akaja akatuletea hapa. Hapana, tunakusanya wenyewe za kwetu, zinagawiwa sasa vijiji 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 vijiji, wilaya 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 wilaya, tarafa tarafa tarafa, mkoa, mpaka sasa hizi tumebakiza vijiji vichache sana umeme kuingia. Kwa hiyo kijiji ambacho kimefikiwa na umeme sasa hizi ndio hicho kinasema ni Gumbiro. Sasa tunawekana misingi. Hiyo transformer itakapokuwepo hapa italindwa na nyie. Mtu yoyote awe askari, awe mfanyakazi wa TANESCO, awe mfanyakazi sio wa Ikulu, awe mfanyakazi wa sehemu yoyote, asiguse transformer bila kuingia kijijini. Hata kama amevaa nguo za TANESCO za kijani zimeandikwa TANESCO, yaani hiyo sio sababu. Lazima aingie ofisi ya kijiji aseme sababu ya kwenda pale. Bwana, mimi nimekuja, transformer yenu ina shida, ndio maana sasa hamna umeme, tumekuja kutengeneza, tumetumwa, kitambulisho changu hichi hapa, wafundi wenzangu ni hawa, tunakwenda kuitengeneza. Na itakuwa ni vyema kama angalau hata mtu mmoja akaambatana naye kuangalia tu wanafanyaje, na transformer isitoke, hata kama ni mbovu, isitolewe pale bila kuweka nyingine. Yaani wakati anashusha anaweka nyingine, pasibaki bila transformer. Ukiona mtu anafanya hivyo, kamata. Yaani asiondoe transformer akasema tunaleta nyingine, mtaibiwa transformer mchana kweupe. Mmeelewa? Mtaibiwa mapema sana, mtakuwa mnaibiwa. Yaani transformer haitoki hata kama ni mbovu, haitoki bila kuweka nyingine. Tunaipeleka kwanza ofisini, afu baadaye jioni kuja kufunga nyingine. Msidanganywe. Watu watakuja hapa na manguo yanafanana na TANESCO, kumbe hata sio wafanyakazi wa TANESCO. Watakuja magari yameandikwa SU, kumbe hata sio ya TANESCO. Kwa kila kitu anachokifanya mnakiangalia. Akimaliza, tumeweza kutengeneza, tumeweza kutengeneza, washa. Unawaka, unawaka. Haya, nendeni. Nyie ndio waangalizi namba moja wa miundombinu yenu. Sio ya kwetu. TANESCO ni jina tu, ni kampuni tu, ni shirika tu limeambiwa wawekeni watu umeme huko. Ndio maana sisi nawaambia sisi wenyewe TANESCO. Mimi kama mfanyakazi wa TANESCO, ninapokuja kijijini hapa nataka kuwatendi au nataka kuwatengenezea umeme sehemu fulani kwenye transformer yenu pameharibika. Sitaki kwenda pale. Naanza kuna kijiji, jamani, nyinyi ndio mwenye transformer yenu. Naombeni nikatengeneza transformer yenu. Ah, ndio kweli umeme hauwaki. Tuliwapigia simu. Haya, weka hapo. Ana saini mimi fulani, kitabu changu hichi hapa. Nimetumwa na fulani na manager.
Kazi hii hapa, hii hapa, hii hapa. Niko na mafundi moja, mbili, tatu. Mmenipata jamani? Tatu. Ukisikia umeme umezimka, pa! Cha kwanza, hivi transformer iko salama? Mmenisikia? Ndio. Yaani umeme ukizima ghafla, cha kwanza transformer ina hali gani? Kuna nani yuko huko? Kwa sababu ili aweze kuihujumu lazima azime kwanza. Akihujumu hiyo transformer huku inafanya kazi itamuua. Kwa hiyo anaizima, anafungua vitu afu anachukua. Kwa hiyo usiku, mchana, asubuhi, jioni hiyo transformer iangaliwe. Sio mnataka tu umeme alafu mkae bila kazi. Kazi hiyo nawapa. Mmenipata jamani? Hiyo kazi ni ya kwenu. Sisi tunaleta umeme. Hakika tunaleta umeme na Mama Samia amesema wapelekeni umeme. Vitongoji vyote, vijiji vyote vitapata nini? Vitapata umeme. Sasa hizi uko kwenye hatua ya ujazilizi. Sehemu ambayo umeme ulifika lakini vitongoji baadhi vikakosa. Sasa hizi tunajazia sasa. Nchi nzima ina nini? Umeme wake. Palipo na umeme pana mwanga. Palipo na mwanga pana nuru. Palipo na nuru hakuna giza. Ukiona hamna giza, maanake uovu unapungua. Hata wale ambao wanatembea kwenye nyumba za watu,